Pia taswira na aina za taswira. Leo nataka tuzungumzie ukweli kinzani. Ukweli kinzani, lakini ukweli kinzani utapata ni hoja moja tu. Hizi ni kauli inapotolewa msikilizaji au msomaji huhisi kwamba jambo au hali hiyo haiwezekani. Kwa mfano ukurasa 14 unaona mtu ana kilema kikubwa japo mzima viungo. Huwezi kuwa na kilema na wakati huo huo uko mzima. Yaani mtu hawezi kuwa na kilema na wakati huo akawa mzima wa viungo. Haya yatarajiwi. Hapa tulikuwa tunaelezewa hali ya wanaume kutotaka kusaidia katika kazi za nyumbani. Kweli kinzani iko hapo peke yake. Kisha kuna ulinganuzi. Kwa hivyo ni pale ambapo unaonyesha vitu viwili sambamba lakini kuna tofauti kati yao. Yaani unaviweka vitu viwili ambavyo viko katika hali moja au viko sambamba, lakini wakati huo huo unaonyesha kuwa kuna tofauti. Ukurasa 18 tunaambiwa mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Yaani hapa tunasema huu ni ulinganuzi kwa sababu mkulima, huwezi kuwa mkulima na wakati huo huo unakuwa na nguo nini? Safi ambazo zimepigwa pasi na kunyooka. Kwa hivyo hapa tumeonyesha ulinganuzi huu kuambiwa kuwa Neema anajaribu kuelezewa asiuone ugumu ulezi. Asione kulea watoto ni gumu, ni kufanya kitu ambacho ni kigumu. Pia kijumba cha Azna kinawekwa sambamba na nyumba za kijijini. Ulinganuzi uko pale wakati ambapo kijumba hiki mamake anasema ni kizimba cha nini? Cha kuku. Hatutegemei ulinganuzi unatokea kwa sababu yuko mjini na unaambiwa ni sehemu ya watu ambao ni tajiri. Na wakati huo huo mamake anasema ni kidogo sana kama kile kiziba cha kuku. Ulinganuzi mwingine ni hospitali za vijijini na zile za kule mjini. Tunaambiwa zile za kijijini ni kama nini? Seli. Ilinganishwa na seli. Kwa hivyo unaambiwa ukiwa pale hospitali ni kama uko seli, wewe ni mahabusu. Yaani hakuna huduma bora. Kwa hivyo hapa mwandishi alikuwa anajaribu kutuonyesha kuwa kijijini hospitali za kule hazina mandhari safi au mandhari ya kumtakia mgonjwa kupata afueni, na pia huduma si bora kule. Kutoka pale tuzungumzie utohozi. Utohozi ni pale ambapo unatumia maneno ya kigeni katika Kiswahili lakini unayapa mapigo na muala wa Kiswahili. Kunaitwa pia kuswahilisha. Kwa mfano, badala ya kusema unaenda dukani, ni Kiswahili sanifu kusema unaenda dukani, unaanza kusema unaenda wapi? Shopu. Badala ya kusema shop unaipiga ni neno shop lakini unaipa mapigo na mwala wa Kiswahili unaita shop. Mfano mzuri wa maneno ambayo yamepewa mapigo na mwala wa Kiswahili pale ni kama pressure. Kurasa 11, kutokana na neno la Kiingereza pressure. Sara anatumia neno hili kuonyesha usumbufu anaopata kutoka kwa Yona. Anasema ana pressure. Kwa hivyo neno hilo limeswahilishwa. Pia kuna chigamu, si unaona kuna chingamu, anamtafuna kama chewing gum. Napigwa, huo ni utohozi. Kisha kuna kuchanganya ndimi, kuchanganya ndimi. Kuchanganya ndimi pia ni sawa na kuhamisha msibo. Ni pale ambapo mhusika anazungumza na anaongezea maneno kutoka lugha geni. Anaongezea maneno hasa Kiingereza.
Kwa mfano ukurasa 26, Buju anasema my foot, kuonyesha amekasirika. Pia tunaelewa ulikazana Mina aende boarding school. Yaani boarding school ni shule za malazi. Lakini anatumia neno hili kuonyesha kuwa ameelimika, boarding school. Pia kuna kuchanganya ndimi au kuhamisha msibo, first class. Nani alipata first class? Salome. Masomo yamemwitika, akapita vizuri na hiyo first class. Badala ya kusema kuwa alipasi na akapata daraja ya kwanza, hiyo ni daraja ya kwanza. Natumia Kiingereza anasema first class. Pia tunaambiwa Azna wakati anazungumza anasema hii servant quarter inatosha. Badala ya kusema servant quarter inahitajwa kwa Kiswahili makao ya wafanyikazi, ni mahali wafanyikazi wanaishi. Lakini yeye anatumia neno servant quarter kuonyesha yeye kupenda makuu. Anaishi pale kwa sababu ni mandhari yake ni mtaa wa kitajiri. Pia tunasema kuwa tunaambiwa kuwa vile Buju alimfanyia Neema mpango wa flying doctors. Pale ilikuwa inataka mwandishi alikuwa anataka uelewe kwa urahisi kuhusu hao daktari ambao walikuja kumsaidia, hao daktari wa huduma za dharura walikuja kumsaidia. Pia ukurasa 46 kuna culture shock, kuonyesha kiwango cha elimu. Wakati mwingi ukienda sehemu ambazo ni geni sana, hasa ukitoka huku uende Marekani, wakati mwingi mtu anashikwa na ile culture shock. Ama ukiona mwanafunzi ambaye amekulia mandhari ya kijijini anakwenda mjini, anashikwa nayo. Au umekulia mjini, jijini, alafu unaenda kule vijijini, pia unapatwa na culture shock. Maskini, siku nyingi hatujampeleka mtoto wapi? Out. Baba Lemi, kesho una time umpeleke huyu out. Kwa hivyo hapa huyu ni Neema anachanganya ndimi pia. Pia anasema matomboy tunakataa tu. Ameongeza ile ma kuonyesha wingi wa neno la Kiingereza tomboy. Inaonyesha msichana ambaye anafanya mambo kivulana. Alikuwa anataka kuibua ucheshi. Alafu pia Yona anamwambia Neema, I wish wangeelewa. If wishes were horses, beggars would ride. Akili zako bado ni sharp kabisa. Hawa wote sasa hapo tumezungumzia zote, Neema na Yona wote wanachanganya maneno ya Kiswahili na Kiingereza. Pia kuna sehemu ambazo kuna urudiaji. Urudiaji unatokea na ukiangalia urudiaji ambao unafanywa iwapo unafuatana kwa muundo huitwa usambamba. Kwa hivyo kuna urudiaji ukurasa 20. Tunaambiwa lakini kwa mama, kwa nini mama? Lakini kwa nini mama? Kwa nini iwe ni sisi? Kwa nini? Hapa Neema anarudia kwa nini, kujaribu kuonyesha namna ambavyo babake yale mambo amewafanya wapitie hadi wakahuzunika. Pia na kuna usambamba wakati Dina na Kiwa wanazungumzia hofu. Wanasema hofu ya jamii, hofu ya kesho, hofu ya kusemwa, hofu ya kushindwa, hofu ya kuonekana dhalili. Kwa hivyo neno hofu limerudiwa rudiwa kusisitiza kuwa jamii inahofia mambo mengi sana, lakini hapa walikuwa wanasisitiza kuhusu kutarajiwa, jinsi ambavyo Sara alitarajiwa wakiwa na Yona kupata mtoto wa kiume. Pia ukurasa 23 kuna urudiaji. Tunaona sisemi naye, sili naye, sichezi naye. Kwa hivyo anasema lakini maskini mwanangu hatuonani, ninamuona tu akiwa usingizini. Sisemi naye, sili naye, sichezi naye, Kwa hivyo hapa Neema anajaribu kuonyesha vile shughuli zake za kazi zimefanya yeye asiweze kutagusana na mtoto wake Lemi. Pia kuna urudiaji, nyumbani pakigeuka kambi ya jeshi nitafanyaje? Amri si amri, masharti si masharti. Kwa hivyo hapa Asna alikuwa anajaribu kuonyesha kuwa yeye hataki kufanya nini? Kuolewa. Kwa sababu ndoa inakuja na mambo yake. Anasema hapa katika ndoa kuna amri, kuna masharti, inageuka kama jeshi. Yaani inakuwa sehemu ile hakukaliki, ni sehemu ya vita. Ukurasa 39. Nyumba ni juu yangu, karo ninalipa mimi, chakula ninanunua mimi, matibabu vile vile ni juu yangu. Kwa hivyo ukiangalia hapa kuna urudiaji wa juu yangu na mimi, mimi. Kwa hivyo hapa ni Buju anajaribu kumkumbusha Neema kuwa yeye ana majukumu mengi sana. Alikuwa anataka kumsisitizia tu aweze akaongezea yale majukumu. Ni muhimu.